Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. UMUHIMU WA MAOMBI YA USIKU. Nimesema Yesu wakati anakaribia kuteswa alikuwa na wanafunzi wake, aliwaambia waende kuomba. Bwana tusaidie sana. Walipoenda kuomba, wakati Yesu amejitenga peke yake na wanafunzi wake wakawa wako sehemu wanaomba, aliporudi kuwatazama akakuta wamelala. Soma katika Mathayo 24 mstari wa 40. Akawaambia hamkuweza. Akamwambia, akawajia wale wanafunzi wake akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mtu aliyeokoka, yani mtu ambaye ameokoka na anamuelewa Mungu vizuri na ameanza kuelewa nini maana ya maombi, kiwango cha mwisho kabisa cha kwanza, cha mwisho cha kwanza, sema cha mwisho cha kwanza cha maombi ni kuanzia saa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu mtu wakati mwingine ndio mtu yule ambaye kidogo tunaweza kusema bado hajakomaa vizuri, lakini kiwango cha Mkristo cha maombi cha kwanza ni saa. Ukiona ukifika dakika 5 unapiga miayo, unamhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona zikifika nusu saa unaangalia saa, yani unaona kama umepiga muda mrefu, bado wewe unahitaji neema ya Mungu ya kuongezeka. Mgeukie mwenzako, mwambie kiwango kidogo kabisa cha Mkristo cha kuomba. Wewe sasa mgeukie jirani yako, mwambie kiwango kidogo kabisa cha Mkristo cha kuomba ni saa moja, ni kuanzia saa moja. Sijasema ndio, yani ndio unaanzia. Maana yake unatakiwa kwenda zaidi ya saa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kadri unavyojizoesha kuomba kwa muda mrefu, ndivyo pia unavyojizoesha kuwa na nguvu za rohoni kwa habari ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mtu yeyote ambaye ana maombi, unajua kuna mtu mmoja alisema unaweza kuchagua either you pray or you play. Unachagua. Kwa Kiswahili jamani nisaidie. Either uombe au ucheze, si ndivyo? Yaani ni wewe unachagua either you pray or you play. Huwezi kukuta mtu mchana anakabwa au mchana kwa mara chache sana, yaani utakuwa umepitiliza. Yaani inaweza ikawa ndio kiwanja cha mpira, lakini mara nyingi nguvu za giza utendaji kazi wake ni usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana zinaitwa nguvu za nini? Zina operate gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati ule unapokuwa unaomba wewe wakati wa usiku, ni wakati ambao pia unakuwa unapambana na operation ya nguvu za giza sehemu mbalimbali. Kwa hiyo vita yake huwa haiwi ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukaongea kitandani ukashtukia umeamka asubuhi ndio unasema amen. Yaani ulianza Baba Mungu, ila ulivyoishia hauelewi. Umekuja kujikuta tu asubuhi ndio unasema saa 11 ile inapiga swala ndio unasema amen. Ndio maana ni vizuri hata kama hutaweza basi piga saa moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari ya kuomba, kwa habari ya siku inayofuata. Kwa sababu giza, ulimwengu wa giza unachokifanya ni kwamba kuhakikisha usiku wewe hauombi ili wao wafanye mambo yao kukuharibia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutaangalia umuhimu wa haya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu ambacho nikwambie, jizoeshe kuwa mtu wa kuomba. Yaani hata kama mwili hautaki, lakini ifike hatua mwambie Mungu akupe nguvu za rohoni zitakazoutisha mwili, ambapo utafanya mwili wako uwe unakubaliana na kile roho yako inafanya. Bwana tusaidie. Yaani uzoeshe mwili wako kuendana na vile roho yako inataka.
Kufanya, kwa sababu nia ya mwili huwa ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili hauwezi kukubali wewe uombe. Mwili kwanza, utakapotaka kuomba ndio siku hiyo hiyo utasikia, unapotaka kuomba usiku ndio utasikia una usingizi mzito, utafikiri mtu kakumwagia mchanga machoni. Wewe jiulize, ukitaka ukisema leo kesho nitaomba, nini kinatokea? Unaweza kaamka unaumwa. Bwana atusaidie sana, kwa sababu mwili hautamani kuona mambo ya rohoni ndio yanakuwa zaidi. Unatamani kuona mambo ya mwili ndio yana control roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni muhimu kuuzoesha mwili wako, kuambia mimi, kwa sababu mimi sio huyu unayeonekana, mimi ni yule wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama mimi ni yule wa ndani, jitahidi yule mtu wa ndani awe na nguvu kuliko huyu tunayemuona nje. Wakati mwingine isipite siku haujaomba. Kuna watu hapa nikiuliza aliomba wakati anaamka. Lakini ukumbuke wakati wa manane kuna watu wameitengeneza hiyo siku ili wewe uharibikiwe. Kuna watu wameshaenda kwenye biashara yako kuhakikisha wewe hauuzi. Sasa kama hautakuwa na mfumo wa kuomba, kama hutautengeneza mfumo wa kuomba kutokea ndani, kuna maisha huwezi kuyafikia hata ustruggle kiasi gani. Sio kuna watu wananielewa? Yaani kuna kiwango hauwezi kufika kwa sababu mfumo wako wa kupambana hauna nguvu kama wanazofanya katika ulimwengu wa roho. Yaani kwa lugha nyingine wewe unapambana kawaida, lakini kuna watu wanapambana, kuna vitu vinapambana na wewe kwa mfumo usiokuwa wa kawaida. Sasa hata ukisema upambane nao hautatoboa. Ndio maana utakutaga watu walokole wengi wanaishi kwenye maisha fulani tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajawahi vuka hapo. Sio walokole tu, watu wengi utakuta wanaishi maisha fulani, unakuta mtu anapambana sana ila matokeo. Jiulize jamani, ukienda saa 12 umkuti, ukija saa 4 umkuti, njoo kwenye matokeo zero. Nini? Anapambana kwa mwili, amesahau kwamba kushindana kwetu sisi ni katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inapofika kitu cha mafanikio, hiki kitu sio cha kimwili, hiki kitu ni cha kiroho. Yaani kitu chochote ambacho kimebeba mafanikio, upambanaji wake usipambane nacho kiroho, kimwili, pambana nacho kiroho. Sio kuna watu wananielewa? Kwa hiyo uzoeshe mwili wako kuomba, utiishe mwili wako. Wakati mwingine mwambie Mungu, nijaze nguvu za kuutisha mwili. Sio watu wananielewa? Uambie mwili, wewe mwili lazima uitii roho yangu, sio mwili, sio roho ikutii wewe. Kwa kama leo usiku ninaamka kuomba, nitaamka kuomba. Leo nitaanza saa 1, baada ya hapo nitaanza masaa 2 mpaka 3. Bwana atusaidie. Sasa haya maombi ya usiku yana umuhimu sana. Tuanze namba 1. Maombi ya usiku ndiyo maombi yanayoitengeneza siku inayofuata. Maombi ya usiku, umuhimu wa kwanza, ndiyo maombi pekee yanayoitengeneza siku inayofuata. Ndiyo maombi yanaweza kufanya ukabarikiwa au ukalaniwa. Ndio maombi yanaweza kufanya siku yako ikawa nzuri au ikawa. Ndio maombi yanaweza kufanya mikosi ikakuandama au mikosi ikakimbia. Sio kuna mtu naongea naye hapa. Ndio maombi yanaweza kufanya ukauza kwenye biashara au usiuze. Hakunaga tunguli. Yaani ni either huyu mtu ameomba kwa Mungu wake, Mungu wake amemfanikisha. Ndio anayetengeneza siku kwa inayofuata. Ndipo tunapotengeneza mambo ya kesho yetu. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Usiku. Na wakati mwingine wana ajenda usiku ile, wenyewe wanapoingia wanasema tuhakikishe kufika asubuhi. Kuna watu kadhaa wanaumwa vichwa. Wanaumwa vichwa. Leo sikia wenge wenge tu. Sio sema. Niko sawa. Kumbe ajenda yao ilikuwa. Na wakisema hivyo, wanaposema hivyo maana wanaachilia mapepo ambayo yataenda kufuatilia kuhakikisha kile kilichotamkwa wakati huo kinafanyika. Sasa unakuta na mlokole mmoja ambaye hana Yesu, alilala mpaka nani zikaisha huko, hajaombea siku yake. Alafu mahali walipokuwa wametuma yale mapepo ndipo anapopita, lazima yakukute tu.
Uamke kuomba usiku. Lakini cha pili ni maombi yanayotusaidia tusiingie majaribuni katika siku inayofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi yanayotusaidia, maombi ya usiku ni maombi yanayotusaidia tusiingie majaribuni katika siku inayofuata. Kumbe shetani siku zote anachokifanya huwa anatengeneza mtego kwamba siku inayofuata asikae kwenye yani asiwe katika mfumo ule Mungu aliokusudia, aingie kwenye jaribu ambalo linaweza eza likamfanya amkufuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wanapita kwenye majaribu mpaka wanamkufuru Mungu. Ndio maana mke wa Ayubu ilifika hatua akamwambia mume wake, kuliko kuendelea na hizi issue, wewe mkufuru Mungu ili ufanyaje? Kwa shetani anaweza akafanya ukapita kwenye akafanya jaribu likakupata. Unajua kuna majaribu ambayo Mungu anayaruhusu, mengine adui anaweza akafanya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anafanya unaingia majaribuni, alafu kwenye hilo jaribu mwisho wa siku unamkufuru Mungu. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia wapi? Kwa kumbe maombi ndio yanayotufanya wakati mwingine tusiingie, maombi ya usiku ndio yanatufanya tusiingie. Hebu fungua katika kitabu hicho cha Mathayo 26:40 mstari 26:40 41. Mathayo anasemaje?
Akawajilia wale wanafunzi,
Akawajilia wale wanafunzi akawakuta wamepiga mbonji.
akawakuta wamelala. Akawaambia Petro,
Akamwambia, unajua kwa nini? Unajua Petro alikuwa na kielele sana. Kwa hiyo Yesu hata alipokuwa anajua alijua atakuta Petro yuko macho. Lakini akakuta naye mshikaji. Akamwambia Petro,
Je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Ehe.
Kesheni mwombe.
Unasikia anaposema mstari wa 40 ngapi huo? 41.
41.
Kesheni muombe. Kwa nini?
Msije mkaingia majaribuni.
Ili msije mkaingia majaribuni. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Maana maombi sometimes yanatufanya vile vilivyokuwa vinatakiwa kuwa kama jaribu vikapishwa mbali. Yaani kwenye haya maisha kama haujakaa vizuri na Mungu, unaweza ukapitia kwenye changamoto ambayo ukaanza kuona kama hata Mungu mwenyewe anachelewa kujibu. Kama Mungu mwenyewe ni dikteta vile. Kama Mungu mwenyewe ana upendeleo. Kuna watu wanawapendelea, kumbe ni namna yako tu, hujakaa vizuri na Mungu, hujakaa kwenye maombi kwa namna ya kumuelewa Mungu na kumfahamu Mungu, ukafahamu kwa undani. Bwana atusaidie sana. Kuna watu msikia Mungu ana upendeleo. Mungu hana upendeleo, ni vile tu wewe haujakaa vizuri naye. Sasa anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa kumbe kuna majaribu tunaingia kwa sababu hatuombi. Si ndivyo? Kama ombeni msije mkaingia, maana kuna majaribu mengine, ndio kuna mengine ambayo yanaruhusiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mengine yanakuja ni kwa sababu hatuombi. Yaani kuna watu hapa Januari up to December kama ni menyo wanapigaga tu. Ukiuliza, yani kuna watu wakijumlisha kuanzia maombi yake aliyoomba, yani masaa alizoomba kuanzia Januari mpaka Disemba, ndio anaweza kwa mwaka akawa ametimiza masaa tano. Yaani kuna vingine ni adui mauti, ni adui anakuwa ameikusudia kwa sababu ya kukuonea tu. Sasa kwa sababu hauna ufahamu wa kiroho unasema yaani hii ajali ni Bwana ametoa. Wewe Bwana ametoa wapi? Mimi hakuna cha Bwana ametoa mpaka siku zangu zitimie.